Natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kukukosea Mungu wangu. Tabia na magrupu ya watu yanaweza nifanya nikakosana na wewe Mungu. Kwa kweli naumia moyo, nikikaa machozi hutoka kwa wingi. Natamani msaada wako, niwe mtumishi sahihi mbele zako, nikutumikie wewe Mungu wangu. Mfalme wangu nisaidie, dunia hii marafiki sio wema, anayekuchekea sio salama, anaponda moyo kama ni rafiki, lakini anajeruhi moyo. Natamani sana nitembee na wewe njia salama ulioniwekea Bwana, japo ni maumivu, mateso. Natamani kuwa na maisha kama yale, natamani niwe viwango kama vile, lakini nikipata wao nitaweza kuwa hivi. Sio fungu langu loniwekea duniani, nami napita njia ulioniwekea Mungu. Yapo ni machozi, machozi, machozi. Oh, yeah.
Kilio changu kwao ni furaha, huzuni yangu kwao sikukuu. Ninakuomba wewe nisimulie matendo yako, ninakuomba wewe nami unipe furaha, nipate ujasiri wa kukutangaza Yahweh.
Maisha ya mwenye haki kila wakati ni kilio, maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa. Unaweza fanya kazi kubwa, malipo yake ni kidogo. Mwingine anafanya kazi ndogo, malipo yake ni makubwa, kwa sababu ni status. Nami natamani niwe kama hao,
Ndugu yangu mpendwa, ninakukaribisha tena kwenye kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu ambacho kinakujia hapa TAG Shangani, Miracle Temple Mtwara.
nami natamani niwe na makazi, nami natamani niwe na nyumba, kuwa na maisha
Ninaitwa mchungaji na mwinjilisti George Musa, nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha neno muda huu, neno litakalokusaidia kwa sababu tuko katika nyakati za siku za mwisho. Kwa hiyo upate neno la Mungu bila kuchelewa. Hebu tuende kwenye maombi haya yatakayotuongoza kwenye neno la Mungu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Wakati huu tena Mungu umetupa nafasi ya kusikia neno lako. Roho Mtakatifu mtenda miujiza, mponyaji na mwenye nguvu, ukaenda ukawaguse watu hawa watakayesikia neno hili litakalowafungua na kuwaweka huru. Asante Roho Mtakatifu ambao umeendelea kuponya na kuokoa hata kwenye ile mikutano ambayo tunaendelea nayo mitaani, kwenye mitaa sehemu mbalimbali. Roho Mtakatifu endelea kutupaka mafuta kwa ajili ya uponyaji wa roho na watu wengi wenye kiu ya neno la Mungu, ukaendelea kuwafungua. Nikikabidhi Bwana kipindi hiki mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Bila kusahau, nipende kuendelea kutoa shukrani kwa watu wadau mbalimbali, watu wenye kumpenda Mungu, watu walio tayari kuthubutu kufanya kazi pamoja na huduma hii ya umisheni na uinjilisti. Tumekuwa tukifanya umisheni kule Kongo, Mozambiki na Uganda, ndio maeneo ambayo tumeweka mpango wetu kazi kwa ajili ya kufikia hizo nchi. Na sio hivyo, kule Kongo Tunaye mishonari wa kujitegemea Mchungaji Peter Koi, yuko kule, amekuwa akiendelea na kazi ya Mungu, na ninashukuru pia kwa ajili ya ndugu yangu Fistoni ambaye alikuwa Uganda. Baada ya kukutana naye nikasema, akawa nasikia wito na sasa hivi yuko ameenda Kongo tena kwa ajili ya kufungua kule Durba. Mungu wa mbinguni awabariki. Tunajua kanisa linaongezeka kwa kasi kubwa, lakini nipende kutoa wito tena, endelea kuchangia kwenye akaunti zangu. Ukiangalia kwenye Facebook utaona akaunti ambayo unaweza ukachangia sadaka zako ukatoa kwa ajili ya kufika kwenye makanisa yale. Tunahitaji bado viwanja, tunahitaji majengo. Kwa hiyo tuendelee kushiriki baraka hizi. Lakini muda huu ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie. Ninataka kuzungumza kwa ufupi sana kuhusu umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu yeye ni Mungu, amebeba uhai wetu, ndio anayetunza uhai wetu. Yeye ndio amebeba uzima, yeye ndio anayeleta uzima ndani yetu, kwa sababu Mungu Baba na Mwana wako mbinguni. Hapa duniani tumeachiwa Roho Mtakatifu. Sasa nimeona nizungumze kwa ufupi kwa sababu Roho Mtakatifu amepuuzwa sana. Sasa hivi watu hawamtaki Roho Mtakatifu. Hata ukisema Mungu anasema, anasema Mungu akasema, kwa sababu watu wameshamwacha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapomwacha Roho Mtakatifu ina maana unamwacha Mungu. Kwa hiyo unatembea peke yako, na ndio maana sasa hivi watu wanakwama kwa sababu wanatumia akili. Hata haya mambo yanayoendelea kwenye kanisa, kanisa kuchafuka, kanisa kuharibika, maadili na mwenendo wa Wakristo hasa sasa imekuja mpaka kwa watumishi. Tunavyoona kanisa haliendi vizuri, kanisa limepoteza mwelekeo. Napozungumza kanisa ni mtu yoyote aliyeokoka bila kujali dhehebu. Naomba unielewe, kanisa ni mtu. Au tunapoabudu ni majengo, lakini kanisa ukiangalia ni watu walioitwa eklesia, watu walioitwa kutoka mataifa mbalimbali, wakaamua kuitika wito wa Yesu, wakaamua kukaa pamoja kumwabudu Mungu wa kweli. Hilo ndio kanisa. Sasa unapozungumza kanisa, sio dhehebu, sio dini. Ina maana kwamba hata sasa hivi hali ya kuporomoka maadili kanisani, hali ya dhambi, ni kwa sababu huko juu, huko kwa wababa wa kanisa huko kumeshaharibika. Yaani huko juu huko, upende usipende. Yaani ukiona huko chini matawi, sosi ni kule juu. Kwenye madhehebu yote ukiona hali ni mbaya ya kiroho ni huko juu. Hata kanisa la mahali pamoja, ukiona mambo hayaendi, uzinzi, uasherati, mambo ya kipagani, mambo ya kishetani, tatizo ni yule anayeongoza pale. Na ndio maana hata sasa hivi, hata kama uko kwenye eneo fulani, kwenye dhehebu fulani, wewe jiangalie wewe binafsi, kwa sababu hatuingii mbinguni kwa makundi. Hatuingii mbinguni sijui kama wewe una mchungaji, unaenda na mchungaji, huwezi kwenda mbinguni na mchungaji. Na ndio maana swala la kujazwa Roho Mtakatifu ni la mtu binafsi na Mungu. Mimi ninakumbuka miaka 34 iliyopita hakunihubiria mtu, ila nilisikia sauti ya Yesu ikiniita nikiwa peke yangu, nikiwa bafuni. Nimeshuhudia sana, na nilijazwa Roho Mtakatifu. Sio kwamba nilikuwa na mchungaji, nilijazwa Roho Mtakatifu mimi, na sauti naisikia inaniambia ni mimi Yesu wa Nazareti niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea George, nimemtuma msaidizi Roho Mtakatifu. George, usimzimishe. Kuanzia sasa hivi nitakuonyesha mambo makubwa ya ajabu. Nasikia sauti. Hakuwepo mchungaji, hayo mambo wala ya Roho Mtakatifu nilikuwa siyajui, lakini nasikia sauti ya Yesu. Kwa hiyo unapozungumzia kanisa ni mtu, na kama kuharibika ni mtu ndo anayeharibika, maadili yanaharibika kwa mtu. Kwa hiyo unapozungumzia hili swala la Roho Mtakatifu ni la muhimu mno kuliko jambo lolote, kwa sababu sasa hivi kanisa limeingia kwenye ujanja, kutumia akili sana, wamemwacha Mungu pembeni.
Na kwa sababu Mungu ametupa neema ya kusoma viwango vikubwa, ni jambo jema sana kuwa na elimu ili uhubiri neno la Mungu kwa usahihi. Na ndio maana tunasisitiza kama watumishi wa Mungu, lazima watu waende Bible school au Bible college wajifunze, kwa sababu kuna masomo ya msingi sana, namna ya kutafsiri maandiko na masomo mengine mbalimbali ya kujifunza mila na desturi, mambo mengi. Kuna masomo mengi bali ya kutunga hotuba na vitu vingine, lakini kuna mambo mengi ya msingi kama mtumishi wa Mungu ya ili kutunza maadili, ili kuhubiri neno la Mungu kwa sababu kule unafundishwa nidhamu ya kiutumishi. Na sasa ukitoka kule, lakini sasa unapofundishwa sasa inakusaidia kuto kuzungumza kusiko na mipaka. Unaona, unazungumza kwa mipaka kutegemea na nini, ili uwakilishe ule ujumbe uwafikie walengwa kwa makusudi maalum. Kwa hiyo sasa Mungu anakupa hekima, na ndio maana ukisoma tangu Agano la Kale kulikuwa na vyuo vya manabii. Hivi lengo ilikuwa ni kuwatengeneza wale wenye wito wa unabii. Sasa walikuwa wanatengenezwa namna gani ya kutabiri au ya kupeleka ujumbe kwa watu. Kwa hiyo lazima kulikuwepo na walimu wanafundisha. Kwa hiyo hali kadhalika vile vyuo vya Agano la Kale, hata Agano Jipya unaweza kusema hakukuwa na vyuo. Yesu alisoma. Yesu mwenyewe aliwaingiza wale Bible College. Ile miaka mitatu ilikuwa ni chuo cha Biblia cha Yesu mwenyewe. Aliwafundisha namna ya kutumika. Na ndio maana ukisoma maeneo mengi alikuwa anawapa maelekezo ili akiondoka asishangae shangae. Hata alipokuwa anakemea pepo, ukisoma Mathayo 17, wakishindwa tu wanaenda kumuuliza Yesu, tufanyeje, mbona sisi tumeshindwa kutoa hapa? Anasema ni kwa sababu, anatoa sababu. Kwa hiyo anafundisha Yesu ili mtoe pepo hii gumu, na anasema namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo yote ni mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo Yesu pia alifundisha, yeye ni mwalimu, kwa hiyo alifundisha wanafunzi wake, na ndio maana aliwaelekeza namna ya kutoa pepo, namna ya kuhubiri, namna ya kuwafikia watu, namna ya kuwaombea watu. Alifundisha kila kitu. Biblia hii ni msitu mkubwa ambao una kila kitu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu hayo kwamba alikaa nao miaka mitatu, lakini aligundua kwamba hawa watu wana upungufu mkubwa. Na hichi ndicho ninachotaka kukizungumza, upungufu wa sasa hivi wa kanisa kwa watu wa Mungu. Tatizo hawamtaki Roho Mtakatifu, na kwa sababu watu wanasoma Biblia, wanaijua Biblia. Unajua Biblia unaweza kusoma kwa pande mbili, ukasoma kama kitabu kwa kutumia akili tu, unasoma kama vitabu vingine vya hadithi. Unajua historia ya uumbaji, unajua historia ya mitume na manabii, unajua historia yote ya wafalme, imejaa kila kitu, watu waliotenda maajabu na miujiza iko kwenye Biblia. Kwa hiyo unaweza ukasoma kama vitabu vingine vya hadithi na historia. Lakini sasa unapokuja upande mwingine, tunasoma pia Biblia kiroho, kwamba inasema na sisi kwa sababu ni neno lililovuviwa. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu tunaposoma kwa akili tunasahau kusoma kiroho. Na sasa huwezi ukapokea kusoma kiroho bila kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa watu kwa sababu wamesoma na wamejaza maandiko, na ndio maana Mafarisayo Yesu aliwakemea sana, asema mwajua maandiko lakini mnapotea. Maana wao walikuwa wanafikiria kwamba mbinguni kuna kuoa au kuolewa, asema wapotea. Kwa hiyo ina maana kwamba Mafarisayo walikuwa wameshika maandiko, wameshika maandiko na taratibu za Kiyahudi, lakini walimkataa Yesu, walimkataa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata sasa hivi tunakoelekea ni kubaya mno, ni kubaya kwa sababu tunamkataa aliyeachiwa kanisa duniani. Na ndio maana nimekuambia umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu au umuhimu wa kumtunza Roho Mtakatifu. Unaweza ukaweka vyote. Umuhimu wa kumshika Roho Mtakatifu ndio ninachotaka kuzungumza, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni Mungu, yeye ana uwezo. Nimesikia mtu mwingine anasema hakuna cha Roho Mtakatifu, hakuna cha Yesu, ni Mungu mmoja tu, hakuna utatu. Ni fundisho ambalo sio la kibiblia. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema Mungu akasema na tukamfanye mtu kwa mfano wetu. Anaposema tukamfanye mtu, ina maana ni wingi huo. Ina maana alikuwepo Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hao wote wanatenda kazi pamoja. Mungu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu utendaji wake.
Na ndio maana huwezi ukamheshimu Mungu ukamwacha Yesu, ukampuuza Yesu, alafu ukampuuza Roho Mtakatifu, ni kupotea. Na ndio maana hata wakati wamejenga mnara wa Babeli, ukisoma Mwanzo 11 akasema tukawachafulie lugha yao, tukawachafulie wingi huu. Yaani Mungu anafanya kwa utatu. Tumepewa jina moja, jina lipitalo majina yote, lakini sasa utendaji wao huwezi ukamwacha Roho Mtakatifu au ukamwacha Yesu katika kazi yako. Yaani sasa hivi watu wanachofundishwa ni kumshika Yesu, Roho Mtakatifu amweke pembeni. Yaani ukiwa na mimi huwa natolea mfano huu. Yaani sawa sawa unaenda hospitali, unataka ukadungwe sindano. Sasa daktari akikudunga sindano tupu bila dawa utapona? Yesu bila Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi. Na Roho Mtakatifu bila Yesu hawezi kufanya kazi. Mungu Baba bila Yesu hawezi kufanya kazi. Na Roho Mtakatifu bila Mungu Baba hawezi kufanya kazi. Hawa wote watatu wanashirikiana pamoja. Ni nafsi. Unaposema ni nafsi, unajua unachukulia hali ya kibinadamu. Mungu ni roho. Tunaposema roho haonekani, ni kama upepo unatupuliza. Sasa tafsiri ya wanadamu wanachukulia kama tuna miungu mitatu. Hatuna miungu mitatu, tuna Mungu mmoja, ila mwenye nafsi. Nafsi ni watendaji, wafanyaji. Sasa kwa mfano kama sasa hivi Mungu Baba na Mwana wako kule juu, wote wana heshima moja, lakini Roho Mtakatifu tunaye hapa duniani. Na katika uumbaji wake, kwa mfano alipotaka kumleta Yesu, ili ujue kwamba Roho Mtakatifu sio kumpuuza. Na hawa watu hawa wanaofundisha mafundisho potofu wanawapoteza watu, wanamkataa Roho Mtakatifu, hawaombee watu Roho Mtakatifu, wanafunga macho ili wasimpokee Roho Mtakatifu, wawe watumwa. Nisikilize, unapotea. Na hili utalijua mbele wakati nafundisha somo hili, umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ukijazwa Roho Mtakatifu utamgundua uongo wake. Na ndio maana hata imani hizi za ajabu ajabu, imani potofu, hawakubali kufundisha Roho Mtakatifu. Huwezi ukakuta anafundisha Roho Mtakatifu, huwezi ukakuta anaombewa watu Roho Mtakatifu. Hakuna hicho kitu. Wanataka kuwafanya watu wawe watumwa. Hawafundishi kuhusu Roho Mtakatifu hawa. Wewe chunguza tangu mafundisho umekaa hapo ulipokaa. Umewahi kufundishwa kuhusu Roho Mtakatifu? Umeelezewa Roho Mtakatifu na ukaombewa ukajazwa na kunena kwa lugha zaidi ya kupapasa juu juu. Wewe unakuwa mchanga siku zote. Siku zote unakuwa mchanga. Yaani ni mtu wa kuombewa. Baada ya kujiombea unaombewa kila siku. Sasa Yesu aliweka utaratibu, na ndio maana aliwaingiza chuo cha Biblia miaka 3. Baadaye akasema hapana, haitoshelezi tu kuwa na maarifa ya neno, wanalijua neno, namna ya kukemea, namna bila nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba nafsi ya tatu iingie. Hata Yesu mwenyewe hakufanya kazi hapa duniani mpaka alipobatizwa. Ukisoma Mathayo sura ile ya 3, alipobatizwa Roho wa Mungu akashuka kwa umbile la njiwa au hua, na sauti ya Mungu ikathibitisha, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo hao wote wanafanya kazi pamoja, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao wote ni kitu kimoja. Huwezi ukamheshimu Mungu ukamwacha Yesu. Huwezi ukamheshimu Yesu ukamwacha Mungu. Huwezi ukamheshimu Yesu ukamwacha Roho Mtakatifu. Huwezi ukamheshimu Roho Mtakatifu ukamwacha Mungu. Yaani hao wote ni kitu kimoja. Yaani unatakiwa ule utatu ukae ndani, nafsi zile tatu zikae. Na ndio maana leo unaweza ukashangaa kuna watu wana nafsi mbili tu, yaani wamempokea Mungu Baba na Mwana, lakini nafsi ya tatu hamna. Na ndio maana kushinda dhambi hakupo, upagani umeingia, mtu habadiliki. Nataka nikwambie, shida ya watu kutenda dhambi, hawaoni umuhimu wa Roho Mtakatifu. Labda hujaambiwa kuhusu Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayekamilisha wokovu. Nisikilize, Roho Mtakatifu ndiye anayeweka uzima wa kiroho, anayesababisha mtu aweze kuishi maisha matakatifu. Bila Roho Mtakatifu utataja jina la Yesu, utaenda kanisani, unaye Mungu Baba, lakini nataka nikwambie dhambi utafanya tu, ukubali ukatae, lakini nakueleza ukweli. Na wakati wa unyakuo, kama nilivyosema kwenye mahubiri yangu, huwezi kunyakuliwa, huna Roho Mtakatifu, utaenda wapi pale? Yesu yuko katika Roho.
Sasa wewe utanyakuliwa na nini? Na ndio maana nataka nikusomee maandiko machache uone wewe kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu, kwa sababu ni Mungu halisi, anaumba, anafanya miujiza, na yeye ndio tuliyeachiwa. Yeye ndio anayeponya kansa, yeye ndio anayeponya ulemavu, yeye ndio anayefungua macho vipofu, yeye ndio anayefungua viziwi, yeye ndio anayeponya. Yaani tumeachiwa Roho Mtakatifu, na ndio maana Yesu alijua tutataabika, akasema kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Maana alijua sisi tutabeba mafuta, magaloni ya mafuta, magaloni ya maji, magaloni ya udongo, alijua tutapata shida. Akasema hapana. Kama leo watu wanavyotembea na chupa za maji, chupa za mafuta, wanatembea na udongo na chumvi, lakini matatizo yamesimama kama mlima. Umetumia mafuta wewe kuoga, kupaka, kumwaga, matatizo yako hivi. Sikiliza. Shida watu wanajua kabisa, shetani anajua kwamba watu wakiokoka, wakijazwa Roho Mtakatifu, shetani atapata shida. Kwa hiyo alichokifanya kuwaaminisha vitu ili kuondoa kwenye neno halisi, kuondoa kwenye ukweli. Na ndio maana Yesu hakuachia mafuta, Yesu hakuachia maji, Yesu hakuachia mchanga wala chochote wala kifaa chochote cha kiroho unachoita kifaa. Yesu aliwaambia kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Soma Matendo ya Luka ile 24 mstari wa 49b. Anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Alafu na Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 8. Mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo ina maana kwamba anapoambia kaeni humu, Luka ile 4:24 49b. Kwa nini angewaambia nyinyi mmesoma chuo cha Biblia, sasa mnaweza mkaenda kokote mkahubiri kwa sababu mmeshapata maarifa. Ndio kama leo hii tuna watu sasa hivi, hata wengine baadhi yao wanaingia kwenye utumishi hawajajazwa hata Roho Mtakatifu, hawajajazwa kabisa, kwa sababu wamekosa ajira. Wanaona sasa kwa kukimbilia kwenda kusoma vyuo vya Biblia, amekuja mtu amekosa ajira, naona sasa mtaji ni huku huku. Ndugu yangu, bila Roho Mtakatifu hey, hutaweza. Na ndio maana nakushauri huku tunahitaji Roho, kwa sababu Yesu katika miaka hiyo mitatu ni sasa mtu amechukua degree yake ya theology, amewafundisha, lakini akajua hii theology walionayo, elimu hii ya kwangu hii haitoshelezi, lazima hawa wavikwe uwezo utokao juu. Kwa nini? Lazima ujiulize, kwa nini anawaambia kaeni humu mjini mpaka uvikwe? Si wangewaambia tu nendeni, mmeshapata elimu, mmejifunza namna ya kutoa pepo, kila kitu. Ina maana kwamba alijua kwamba hakuna watakachofanikiwa, hawezi kuhubiri, hawezi kutoa pepo, hawezi kufanya chochote. Ndio maana leo tuna Wakristo wengi hawajui kutoa pepo, hawajui kuombea wagonjwa. Wakristo wa kwenda kanisani na kutoka, hawajui kuhubiri, hawajui kwenda mitaani kuhubiri. Hatuna Wakristo, tuna Wakristo jina tu, Wakristo wachache sana, unaona. Lakini mimi nakumbuka tulipookoka hiyo miaka hiyo ya nyuma hiyo 35, 34 iliyopita, huambiwi kwamba ukashuhudie mitaani, huhimizi kwamba ukashuhudia au gawa tracts huko. Unasikia ile nguvu iliyoingia ndani yako inakusukuma kutoka nje, inakwambia nenda kashuhudie, nenda kaombea wagonjwa. Mimi nimeanza kuombea wagonjwa nikiwa mshirika mchanga, nina wiki moja tu naombea watu wenye ukimwi wanapona, wala sikuambiwa na mchungaji wala na mtu yote, lakini Roho Mtakatifu ananiambia nenda nyumba ile kashuhudie. Watu sasa wakawa wanajua, mchungaji George, nasikia unaponya. Ngambia mimi siponyi, ila Yesu, kama unaamini mimi nakuombea. Leo hatuna watu. Sasa hivi kuna watu special, ndio anayejua kuombea. Na huko uliko unakofundishwa unaambiwa wewe mwenyewe huwezi kuomba, ila mimi peke yangu ndio niliyepakwa mafuta. Hawa ni wajanja. Sasa nataka nikufungue, nataka nikusaidie. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ziko sababu nyingi, lakini nishakwambia huko nyuma kwamba ndio anayerudisha uzima, ndio anayerudisha uungu ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu ndio Mungu mwenyewe tuliyeachiwa hapa duniani, ndio mtendaji mkuu anayeweza kutusaidia. Yeye ndio muumbaji. Kama unataka mambo yaende vizuri, mruhusu Roho Mtakatifu Aumbe kitu kipya, aumbe kiroho chako, aumbe maisha yako, abadilishe maisha yako. Yeye ndiye anayebadilisha tabia, ndiye aliyembadilisha Petro. Kwa nini Yesu alijua? Kwa alimwambia kaeni, maana Petro alikuwa na hasira, alikata watu masikio bwana, mtumishi wa kuhani. Lakini Yesu akajua huyu nikimwacha pamoja na theolojia hii, huyu ataendelea na mambo ya kimwili. Ndio maana leo tuna watu wengi wa kimwili, wengi wako makanisani, watu hawana roho, na ndio wanayesumbua kanisa, vitu vya kipagani. Na mara nyingi ukizungumza ukweli unaonekana wewe mpinzani. Sikiliza, wakati huu ni wakati wa Mungu. Sasa hivi itajulikana mbivu na mbichi. Watu wameshachoka usanii. Kuna usanii mkubwa. Ukija kwa watumishi skando, watu wana nyumba ndogo, afu anasema madhabahuni, mtu amezalisha, mtu ana hawala huko, anafanya vitu vya ajabu, watu wanakunywa pombe, alafu anajifanya yeye ndio apostle, prophet, pastor, bishop. Haiwezekani. Lazima kanisa lirudi mahali pake. Na mimi ninachosema hivi, tutaelewana tu. Tutaelewana. Sisi tumeamua kujichimbia. Yako masalia katika nchi hii, wanamtafuta Mungu, wataaibika watu sio wategemea. Na nataka niwaambie, afadhali kama unatenda dhambi, afadhali utengeneze sasa hivi. Kuna kundi la watu limejichimbia, linamtafuta Mungu, kila kitu kitakuwa wazi. Wataonekana watumishi wachawi, watakuwa wazi. Watumishi wadangaji, wazinzi watakuwa wazi. Maana tunaomba kweli, tunaomba katika nchi, tumechoka usanii, kwa sababu Ukristo unatukanwa. Ukristo unaonekana kama ni kichaka cha kufichia dhambi. Leo alikuwa anahubiri mwinjilisti mke wangu anasema, yani dini ni kama kichaka. Alikuwa anahubiri leo cha kufichia maovu. Yani dhehebu limekuwa kama kichaka cha kufichia maovu. Na ndio maana hata watu nje wanaotuona wanautukana Ukristo, kwa sababu viongozi nao wamemwacha Mungu, wanafanya vitu vya ajabu, na waumini wao tena wamemwacha Mungu, wanafanya vitu. Kwa sasa wanaona viongozi wanakutana kwenye maloji huko. Kwa nimekutana nao kijana wangu mmoja hapa hapa, mtu akaniambia, baba, yaani ukiona watu tunaowapokea humu kwenye loji wanaokuja wake za watu, unaona, waume za watu, tena wengine ni watumishi kabisa. Anasema baba, huwezi ukaamini, wanaingia watu na vimada kwenye loji. Yeye huyo kijana anafanya loji, ameokoka vizuri, anafanya loji. Anasema baba, mpaka inanivunja moyo mimi, hata naogopa hata kuoa, kwa sababu naona kama kanisani hakuna aliye salama, kwa sababu wanapishana mabinti. Na Jumapili hao watu wanaenda kanisani, kwenye makanisa ya kiroho haya. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Sasa kwa nini tusimwalike Roho Mtakatifu ashughulike na waovu? Na mimi nasema hivi, umefika wakati sasa hivi tunamwomba Roho Mtakatifu afanye msako, awafichue wazinzi wote katika nchi hii, wachawi wote wanaetumia tunguli madhabahuni, wanayepanda madhabahuni kwa tunguli, na wataonekana tu. Tumekasirika, tumechoka, kwa sababu imani hii inatukanwa na Yesu anatukanwa na wajanja wajanja. Kwa nini waendelee watu wanapanda madhabahuni wanaloga? Wanaingia madhabahuni wanafanya miujiza feki, wanawapoteza watu wengi. Kwa nini tunyamaze? Umefika wakati wa kumwambia Roho Mtakatifu inatosha. Na Roho Mtakatifu ataenda kufichua dhambi zote. Na naenda wote sio tubu, tunawafichua. Yaani watafichuliwa tu. Sasa hivi ni wakati ambao Yesu anataka kurudi, lazima alitakase kanisa. Kulitakasa namna gani? Ataweka pembeni pumba na mchele utaonekana. Sasa kabla haijawa hapo, afadhali mwambie Roho Mtakatifu, leo hii ninatubu mimi, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Sasa ili ujue Roho Mtakatifu ni Mungu, nasoma andiko hili tu fupi, niachie hapa leo, nitaendelea. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 35. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haya ni maneno ambayo utaona jinsi Yesu alivyokuwa amezaliwa. Ukisoma Luka ile sura ya kwanza yote mstari wa 26 hadi 35, Luka aliuliza kwa Mariamu. Huyu ni daktari wa wakati ule, ni mtabibu, alikuwa ameokoka vizuri.
Kwa hiyo anapoandika hivi vitu alifanya uchunguzi wa kina, akamuuliza Mariamu. Historia inasema aliuliza kwamba ilikuwaje, ilikutokea nini. Tofauti na Mathayo sura ya kwanza ameandika kwa ufupi sana, lakini Luka amefafanua uzazi wa Yesu. Sasa anaelezea kwamba siku hiyo alikuja malaika Gabriel, alitumwa na Mungu katika mji wa Nazareti, akamtokea Mariamu kwenye chumba, akamwambia, salamu uliyepewa neema na Bwana, Bwana yuko pamoja na wewe. Mariamu wakati anashangaa anasema, salamu hii ni ya namna gani? Unaona, wakati anashangaa anasema, tazama Mariamu. Akamwambia Mariamu, utachukua mimba, utazaa mtoto. Yeye akasema, mimi sijajua mume, nimechumbiwa tu na Yusufu. Sasa unaniambiaje? Unaona, ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Mariamu wakati anashangaa, mstari wa 38 anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume? Yaani nizae tu bila mume. Na ndipo hapo watu wanapochanganyikiwa, wengi wanachanganyikiwa tunaposema Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu aliyetunga mimba ni Mungu mwenyewe, sio Yusufu. Anaitwa mwana wa Mungu kwa lugha ya kibinadamu, kwa sababu tunaamini sisi katika theolojia kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%, lakini alikuwa ni Mungu kwa sababu alibeba mwili. Na ukisoma vizuri Yohana 1 mstari wa kwanza hadi 14 pale utaona anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, pasipo yeye kusingefanyika chochote. Sasa ukisoma vizuri mstari wa 14 tunapojua kwamba neno ndio Yesu, anasema alikuwepo kwa Mungu, ina maana alikuwepo, naye neno alikuwa Mungu. Unaona, neno ndio nani? Yesu alikuwa Mungu, pasipo yeye kusingefanyika chochote. Ina maana alishiriki kwenye uumbaji. Ndio maana ninapingana na mtu anayekataa utatu, kwa sababu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki, ndege wa angani. Sasa mtu anakuja leo anakataa utatu. Pinga Kristo kabisa, shetani mkubwa. Unakataa utatu, unakataa utatu wa Mungu, shetani kabisa, na fundisho bovu la kishetani la kukataa utatu. Si tunaamini Ukristo, tunaamini utatu. Mungu ni mmoja, lakini utatu tunaamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ila hapa duniani tunapoomba tumepewa jina la Yesu. Mbona tunatumia damu ya Yesu? Basi ungekataa damu ya Yesu kutumia. Neno la Mungu tunatumia na tunaagiza Roho Mtakatifu anafanya. Hao watu wanafanya kazi kwa kushirikiana. Yaani hivi vitu vyote ni ndio vifaa vya kiroho vya kufanyia kazi. Kwa hiyo sasa ukisoma vizuri hapo, Mariamu anasema nitazaaje? Sasa ili kuthibitisha Roho Mtakatifu ni Mungu, ndio maana tunamheshimu Roho Mtakatifu. Sasa watu wanamkataa Roho Mtakatifu, msimheshimu Roho Mtakatifu. Mungu tu mmoja. Shetani kabisa huyu. Na wewe usikubaliane na mafundisho hayo. Na wewe kama unaendelea kusikiliza, usikubaliane na mafundisho yanayopinga utatu. Katika imani sahihi ya Kikristo tunaamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliagiza, enendeni ulimwenguni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo ni agizo kuu. Alizuka mtu hapo katikati akasema ni Yesu tu peke yake. Amefikia wapi? Unakataa utatu. Kwa hiyo sasa tunathibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi ya Mungu, ni muumbaji. Sasa anasema itakuwaje neno hili? Malaika akajibu akamwambia, maana anasema sijui mume. Sasa malaika anamfahamisha nini kitakachotokea. Anasema akamwambia, tazama Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Unaona, anazielezea Roho Mtakatifu alivyo na nguvu na uungu wake. Anasema huyu Mungu Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Unaona, atakujilia juu yako, atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu. Unaona anaposhirikiana, anaposema na nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu nani? Ni Mungu. Na ndio maana hata kwenye spelling katika kuandika aliye juu, ina maana Roho Mtakatifu anakuja na Mungu anakuja, nguvu zake Mungu zinakuja juu yake. Anasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ina maana hapo watu wote Mungu Baba na Roho Mtakatifu ndio walioshirikiana kumleta Yesu katika mwili duniani. Ina maana Roho Mtakatifu alikuja na Mungu Baba alifunika sasa, akaja akaingia kwenye tumbo la Mariamu, akatunga mimba, ili kuonyesha sio Mungu peke yake, Roho Mtakatifu alishirikishwa.
Kwa sababu ilibidi wamlete Yesu duniani katika mwili. Sasa unaposema leo utatu hauna maana, utatu sio kitu, ni kupotoka, ni uongo, ni kushusha hadhi ya Mungu, ni kushusha ukweli wa Mungu. Na usikubali mafundisho potofu, kwa sababu siku za mwisho watu wanapotezwa. Kundi kubwa la watu linaamini, linaambiwa usiamini utatu. Utatu ndio doctrine ya Kikristo, ndio fundisho sahihi. Huwezi ukakataa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Yesu asingesema mkawabatize mataifa, ingesema tu mkawabatize kwa jina la Yesu. Lakini mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza, anasema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hakusema kwa jina la Yesu wala hakusema kwa Roho Mtakatifu. Acha mafundisho potofu bwana. Na ndio maana hawa watu wanafundisha, hawafundishi Roho Mtakatifu kwa sababu wanajua na mambo yao ya kichawi na kishirikina, tunawajua. Kwa sababu mtu akijazwa Roho Mtakatifu anafunguliwa akili. Biblia inazungumza katika Yohana 16 mstari wa 13, anasema huyo Roho Mtakatifu atawatia kwenye kweli yote. Yaani Roho Mtakatifu akiingia anamfungua mtu macho ya kiroho, anaona. Anasema hata na mambo yajayo atawapasheni habari. Na ndio maana manabii wa uongo, mitume wa uongo hawafundishi Roho Mtakatifu, hawaombei Roho Mtakatifu. Wanajua washirika watakuwa wajanja, wataona kweli, watawajua mambo yao ya giza. Ukiona mahali watu wanakataa kutumia vipawa vya kiroho, wanakataa watu kujazwa Roho Mtakatifu, wanakataa neno la maarifa, wanakataa karama za kiroho zile tisa zile, ujue hapo pana tatizo, kwa sababu anajua huyu mtu ataniona huyu. Na ndio maana wafundishi watu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu, aliumba tumbo la Mariamu. Na ndio maana Yohana 1 mstari wa 14 inasema naye neno akafanyika mwili akaja kwetu. Yaani neno akafanyika mwili. Neno ndio Yesu. Ilibidi aletwe kwenye tumbo la Mariamu, azaliwe kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, alionekana kama mwanadamu ingawa ni Mungu. Unaona? Na ndio maana ukisoma miujiza ya Yesu anaitwa mwana wa Mungu katika mwili, anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alibeba mwili wa mwanadamu. Anasema neno alifanyika mwili. Unaona? Yaani anaposema Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu aliyehusika kutunga mimba ni Mungu. Alafu alibeba mwili wa mwanadamu kabisa. Ila tofauti ya sisi na Yesu, yeye hakutenda dhambi. Ndio maana kuzaliwa kwake alienda kwa mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume, bikira kabisa. Lakini baada hapo huyu Mariamu alizaa watoto, sio bikira tena. Alizaa watoto wengine akina Yakobo, akina nani, walizaliwa pale, ndugu zake Yesu kimwili. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tunamheshimu Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Ndio aliyemleta Yesu duniani, aliyemuumba. Ndio maana Roho Mtakatifu anaweza kuumba macho yaliyokufa. Roho Mtakatifu anaweza kuumba masikio. Ana uwezo wa kutengeneza kitu kilichoharibika. Hata kama una fibroid, sijui una cancer, una HIV, yeye Roho Mtakatifu kazi yake ni kuondoa. Yaani yeye ndio Mungu hapa duniani. Ndio maana shetani anakataa Wakristo wasijazwe Roho Mtakatifu. Ndugu yangu mpendwa, niishie hapa leo, nitaendelea na somo hili ili uone umuhimu wa Roho Mtakatifu. Usipuuze kujazwa Roho Mtakatifu. Kama ulikuwa hujajazwa Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, naomba unijaze, nifungue macho, nipe vipawa vya kiroho. Nataka nikwambie, ukijazwa Roho Mtakatifu utaona kila kitu, utatambua kila kitu. Na ndio maana hao watu sasa hivi wamewaweka watu kwenye akili, wamefunga ufahamu, wasimjue Roho Mtakatifu, wasimpokee Roho Mtakatifu ili wawe watumwa wao. Usiwe mtumwa wa mtu. Sikiliza, mpokee Roho Mtakatifu, mpokee Yesu. Kama hujaokoka, mpokee Yesu ili akuletee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakutia kwenye kweli yote. Yeye anavuka mipaka ya akili, yaani anavukaga Yesu mipaka ya akili ya kibinadamu. Na ndio maana nataka nikwambie sasa hivi wajanja ni watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Siku hizi za mwisho hizi raha yake ndio hiyo. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza akaingia kwa msomi, akaingia kwa asiyesoma, akaingia kwa tajiri, yaani habagui. Jinsi unavyofungua moyo wako, ukifungua moyo wako, nataka nikuambie Roho Mtakatifu atashuka, ataweka vitu vya ajabu. Na ndio maana leo kuna wengine hawajaenda darasani, lakini nataka nikuambie Mungu amewakirimia vipawa. Hawana kitu chochote. Mungu amechukua watu wa kila sampuli, Kila aina, wasomi, matajiri, wasiosoma, wasio na pesa, watu wa kila namna. Ndio raha ya Yesu kwamba habagui. Yeye akiweka kitu anaweka kwa watu, na ndio hivyo anasema aliyachagua mambo mapumbavu yasiyo na heshima ili awaibishe wenye nguvu. Yaani Mungu anawachagua watu wa kawaida tu, alafu anawekeza ndani yake kitu. Sasa wewe ni mmoja wapo. Unaweza ukaruhusu leo ukasema, kwa kweli nimedanganywa, nimefumbwa macho, lakini nataka Roho Mtakatifu nisaidie. Ninajua wewe ni wa muhimu kuliko chochote. Wewe uliye tayari kutaka kumpokea Roho Mtakatifu, lazima umkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi, alafu yeye atashusha hiyo nguvu. Unasema niko tayari, sema maneno haya nyuma yangu.
Siwezi kutembea kwenye
Wewe ambaye unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu ili nipokee Roho Mtakatifu, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nilikuwa nimedanganywa kwa habari kwamba hakuna utatu, lakini nimeelewa utatu ni umoja wako na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi moja, ni nafsi tatu za utendaji ambao Mungu kila mmoja umempa kazi ya kufanya.
wakati natamani kuwa kama wale, lakini naogopa kumkosea Mungu. Na pia tabia na matendo yanaweza nifanya nikakosana kwa ya moyo
Ninachoomba Roho Mtakatifu, niweke kwenye fundisho sahihi, nisitoke kwenye fundisho sahihi. Ninaomba Bwana Yesu, wewe uko mbinguni na Baba, lakini duniani Roho Mtakatifu yupo.
natamani niwe mtumishi
Naomba nifungue macho nielewe maandiko, nielewe ukweli.
nikutumikie wewe
Ninakataa kudanganywa, udanganyifu wa siku za mwisho.
unisaidie
Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
marafiki wema, anayetutembea
Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu, amen.
anaponda moyo
Hata kama unaumwa, wewe ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu.
anajeruhi.
Utaona kama vazi fulani linaingia ndani yako, na wakati mwingine unaweza ukatetemeshwa, ukarushwa, ukadondoshwa, vyovyote vile, lakini ndani ya moyo wako utasikia furaha ambayo hujawahi kuiona.
Natamani tembee
Ulimi wako unaweza ukakamatwa ukasema lugha nyingine. Achilia hizo lugha. Mimi ninakuombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata kama uko mbali, uko popote, utajazwa. Tumekuwa tukiombea wengine namna hii wakijazwa huko majumbani, lakini tamani ondoa vitu vyenye ncha kali, kwa sababu chochote kinaweza katokea, ukarushwa rushwa bila kujielewa. Kama unaweza ukapiga magoti ukasimama au ukakaa, vyovyote vile, lakini fungua moyo wako na kuombea nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Anza kuomba, anza kunena, achia ulimi wako kwa jina la Yesu. Pokea kujazwa Roho Mtakatifu, pokea kujazwa, pokea furika, pokea ujazwe na unene kwa lugha kwa jina la Yesu. Weka vipawa ndani ya mtu huyu, weka kusikia sauti ya Mungu, weka karama neno la maarifa, weka karama ya uponyaji, weka karama miujiza, weka karama kufasiri lugha, weka karama unabii, weka karama imani. Roho Mtakatifu, naachilia vipawa, naachilia vipawa, weka karama hekima, weka karama masaidiano kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu naachilia nguvu, naachilia nguvu. Pokea, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Achia unene kwa lugha. Kama ulimi wako umekamatwa kunena kwa lugha, achilia, usiogope. Kuna faida, nitazungumza faida za kunena kwa lugha. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Sasa hizo nguvu unazoziona endelea nazo, usizimishe kunena kwa lugha kama ulikuwa umeanza kunena kwa lugha. Lakini sambamba na hilo pia, tafuta kanisa linalohubiri habari ya wokovu wa kweli, linaloeleza habari za mbinguni, linalokazania kuhusu kujazwa Roho Mtakatifu, linalofundisha kutumika, sio na kuwa mtumwa, inakufundisha kuwa mwanafunzi na wewe kuwa mtumishi. Tafuta hilo kanisa, na kama uko Mtwara, tupo nyuma iliyokuwa Nafu Beach Hotel sasa hivi ni Royal Medical Center, ni mita 300 tu tunapatikana hapa, na huduma zetu ni masaa 24. Watumishi wa Mungu wako hapa muda wote kukusaidia. Kama una matatizo na shida mbalimbali, namba zangu za simu 0712 999 805, 0712 999 805. Hiyo namba inapatikana kwenye WhatsApp. Hata kama una shida na matatizo tutakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie baraka za Bwana, uinuliwe.
Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta na neema ya Mungu iwe juu yako.
Nikatokea njia ya kipekee,
Bwana akufanikishe. Endelea kufuatilia huduma zetu za mitaani.
wasio ndugu zangu wanasema yuko wapi Mungu wako?
Pia wewe unasikia kusapoti umisheni wa Kongo na Mozambiki na Uganda, bado njia iko wazi. Unaweza ukatuombea pia kushiriki ufanye umisheni kwa maombi, lakini pia unaweza ukatoa sadaka zako.
Hata mke akasema yuko wapi kama Ayubu alivyo wewe.
Unaweza ukanipigia hiyo namba, baadaye tukakupa namba ya akaunti ya benki, ukatuma sadaka yako na changizo yako.
Nikasema wapi nani wataniombea, watalikumbuka jina lako.
Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie baraka za Bwana. Tukutane tena kwa mara nyingine. Bye.
Kwenye mambo mema wanakumbuka wengine. Yesu we nisaidie, Baba we nihurumie, Mfalme unikumbuke, nami natamani niwe juu. Sijawekwa duniani mimi niwe mkia, sijawekwa duniani mimi niwe chini, natamani niwe juu nikutumikie Baba, japo ni maumivu nacheka, lakini nalia.
Kilio changu kwako ni furaha, huzuni yangu kwako sikukuu. Ninakuomba ewe nisimulie matendo yako, ninakuomba ewe nami unipe furaha, nipate ujasiri wa kukutangaza ewe.